Mwezi mzima, takriban mwezi mzima tumekwenda vizuri pamoja. Tumeshirikishana kuhusu fursa ya kipekee ambayo inaitwa na Tatu Mzuka. Tumeenda sambamba na furaha na faraja na shamra shamra ambazo zinajengwa vizuri kutokana na uwepo wa au zimejengwa vizuri kutokana na uwepo wa Supa Mzuka Cup 2018, na msimu umekamilika, na kama mnavyofahamu fainali ilikuwa siku ya Jumapili iliyopita, na wiki hii tumetangaza rasmi kwamba ni wiki ya shamra shamra, lakini vile vile ni wiki ya ziara ya mshindi ambaye mnamshuhudia mbele yangu akiwa na timu yake wakiwa kamili. Na wiki hiyo ya ziara itashughulisha au itaenda sambamba na shughuli mbalimbali ambazo zimepangwa mahususi kwa ajili ya kuonyesha Tanzania ufahari wa namna ambavyo ndoto na imani inaweza ikatafsiriwa kwa faida au tija kubwa ya kiuchumi. Na sote tunafahamu umuhimu wa tija ya kiuchumi, na sote tunachukua fursa kumpongeza ndugu yetu Abeid Amir Hamis ambaye hatimaye yeye aliobuka kidedea siku ya Jumapili na kuweza kushinda kitita cha shilingi milioni 300 za Kitanzania. Masharti na vigezo vilibainisha wazi kwamba endapo atashinda, kwa sababu ni swala la timu, basi ingelikuwa vyema angeliweza kuchagua timu yake ambayo nayo ameambatana nayo ikiwa imesheheni watu kadha wa kadha ambao basi wao waliweza kwa mujibu wake, na atatoa maelezo mwenyewe, ni kwamba ni timu ya ndugu jamaa na marafiki ambao waliamua kwa makusudi kabisa kucheza kwa pamoja, kwa sababu walikuwa na imani kabisa kwamba kombe litarudi Mbagala na ushindi utarudi Mbagala, naye atakuwa champion na hatimaye ataweza kuwa katika sehemu ya kihistoria ya ushindi wa shilingi milioni 300 za Kitanzania.
Naitwa Abeid Amiri Hamisi, natokea Mbagala rangi tatu. Mimi ni mshindi wa Tatu Mzuka milioni 300. Ninachowashauri Watanzania wenzangu, jamani, huu mchezo sio wa uongo, huu mchezo ni wa kweli. Kwa hiyo tuendeleeni kucheza. Kama kuna mtu alikuwa anacheza akaona labda hela zake zinaenda bure tu, akaona labda ashindi, naomba muendelee kucheza. Siku moja moja sio mbaya, 500 buku ya, ila nawashauri msicheze mpaka hela ya msosi. Hela msosi muhimu ibaki ya. Kuona nilijisikia vizuri sana.
Ulijisikiaje? Vipi?
Na
Like
hapana, nilituliza akili kwanza. Ya, kwa sababu nilikuwa naona watu jinsi wanavyoshinda, jinsi wanavyokabidhiwa. Kwa na mimi nikaamini tu moja kwa moja hii pesa hii. Nikatuliza akili yangu. Kwa sasa hivi nitatulia, nitaendelea kufanya kwanza kwa muda ili nitulize akili kwanza, alafu baadaye ndo nitajua cha kufanya.
Lakini mizigo utaacha kubeba.
Mizigo nitaacha kubeba kwa baadaye sana, lakini
kwa nini usiache sasa hivi?
nataka hiyo issue hii ni timu yangu, yani ndio maana hata wakati nawataja nilikuwa nishawapanga tayari. Na hapa kuna ndugu zangu, kuna wapangaji wenzangu wawili hapa. Huyu hapa na huyu hapa. Na bado sijaoa. Na shemeji alikuwepo kipindi cha nyuma ila kapotea kwanza kwa muda.